Tuambie labda hali halisi ya uokozi tokea jana kutokea tukio hili hadi leo, hali imekuwaje?
Namshukuru Mungu kwamba zoezi tokea jana mapande ya saa 10 ambayo inaenda saa 11 zoezi letu tumeenda nalo vizuri, na kwa jana mpaka tunafunga zoezi tulikuwa tumeokoa maiti 9 ambazo hizo tuliziona, na waliokuwa wazima wapo hai ni zaidi ya 12, kwa sababu uokozi unajua tulikuwa na vyombo vingi. Kwa hiyo raia wengine wamechukuliwa na chombo chingine, wengine na chombo chingine, kwa hiyo ni zaidi ya 12 kwa sababu idadi ya upakizi unaonekana ulikuwa mkubwa sana.
Na labda kwa sasa hali ikoje bahari wakati mlipokuwa mnafanya hiyo kazi yenyewe ya uokozi, hali ilikuwaje?
Nyanyua sauti kidogo tafadhali.
Labda
Hali ya uokozi kwa sasa hivi tulioenda nayo bado ipo, haina tofauti kubwa ya jana. Jana ilikuwa very rough, lakini leo imetulia juu, lakini chini maji yanaenda. Kwa hiyo tumefanya sehemu ya tukio lile, tumefanya diving kama kawaida, lakini hatujaambulia kitu, ila tumeleta ripoti kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tunasubiri Mheshimiwa Waziri aje ili kuwezekana sasa kilichobaki ni kwenda maeneo ya mito ya nje ambayo kwenda kwa ajili ya kutafuta kama kuna miili mingine zaidi.
unafikiri kwa mujibu wa uzoefu wako ndani ya bahari, kitu cha namna hiyo kinaweza kutokea, pengine kuwa amezama, watu wamezama hapa na baadaye ukaenda kuwatafuta katika mito ya nje?
Ya hiyo inatokea kwa sababu inategemea na nguvu ya maji ilivyo, kwa sababu maji yanapopeleka ndivyo yanavyochukua mwili wa binadamu kuupeleka sehemu nyingine. Otherwise labda awe amekwama na kitu chingine.
Kuna baadhi ya wananchi wana wasiwasi kwamba boti ilikuwa imechukua zaidi ya watu 30 na nyinyi mpaka sasa kwa hesabu hii inaonekana mmeokoa kama watu 21. Kuna uwezekano labda kuwepo kwa watu zaidi katika bahari hii?
Hiyo hatuwezi kusema ndio au na vile vile hatuwezi kusema hapana, kwa sababu unajua katika wakati tunaokoa tulikuwa sio sisi pekee, tulikuwa na boti za kivuvi za kiraia ambazo madaiva wa kiraia walikuwa wanatusaidia. Mashirikiano yetu na wao ndio ambao walisababisha hili tukio likawa hivi, lakini kimuonekano, kwa sababu waliokolewa ambao wazima, wengine walikuwa wanaletwa upande wa Chokocho, wengine walikuwa wanapelekwa upande wa Kisiwa Panza. Kwa hiyo exactly ile idadi kamili hatuwezi kuwa nayo, lakini idadi ya namba ambayo tulihesabu sisi kama sisi ni 12 ambao hawa walikuja huku upande wa Chokocho. Lakini je, wale ambao walishushiwa upande wa Kisiwa Panza, kwa sababu boti zilikuwa zinazochukua nani wale wahanga ni wengi, ni nyingi.
Tunashukuru, asante. Labda tupe jina lako tu mwenzangu.
Asante. Kwa jina naitwa Sub Lieutenant Kasim Hussein Saleh, mkuu wa uzamiaji Pemba.
Watu ambao walikuja kuhani watu ambao wale ni wafiwa, kwa bahati mzuri waliingia katika chombo, lakini walipoingia katika chombo watu walikuwa ni wingi, abiria walikuwa ni wingi. Kwa hiyo baada ya kuingia katika chombo kile, kufika upande wa Kisiwa Panza kule, chombo kikazama. Kuzama kwake yani kilibiruka mgongo juu. Kubirika mgongo juu, kwa bahati mzuri yakatoka misaada, vikatoka vyombo vya Kisiwa Panza pamoja na KM wakishirikiana. Kwa hiyo kihafla hafla pale hawakupatikana wale madaiva ambao wa ukozi, kwa sababu alikuwa wako mbali na ilikuwa taarifa hazijasambaa mote mitaani. Kwa hiyo baada ya kushapata taarifa, walitoka madaiva wa kujitolea ambao ni wananchi wa Kisiwa Panza wakishirikiana na jeshi la wanamaji ambao ni KM. Tukashirikiana kwa bahati mzuri tukatafuta maiti. Kutafuta maiti, sie wananchi wa Kisiwa Panza tulipata maiti 8 kwa muda ule wa jioni, kwa sababu ilikuwa muda ushakuwa mkubwa. Tulipata maiti 8. KM wao sijui walipata maiti wangapi, lakini jumla ilikuwa maiti wote ni 11 kwa muda ule.
Labda kazi hii ya uokozi wewe umeianza, kazi hii ya kuzamia umeianza muda gani labda?
Mimi kazi ya kuzamia kwa kweli huu ni kama mwaka hata wa 12 hata 15.
Kwa mujibu wa uzoefu wako wa miaka 15, wakati mlipokuweko baharini kwa jana, hali ilikuwaje?
Hali kwa kweli bahari ilikuwa ni chafu, kwa sababu jioni kulivuma upepo. Hali ilikuwa ni chafu. Baadaye yani kifupi ilikuwa hali ni chafu. Bahari ilichafuka na kulivuma upepo kidogo.
Mida jioni kulivuma upepo.
Hebu tufahamishe, labda wakati ulipokuweko baharini unatafuta meli, kuna kitu gani ambacho ulikuwa umekiona ambacho si cha kawaida kikiweko ndani ya bahari?
Hamna kitu chochote nilichokuwa si cha kawaida, isipokuwa tulizoona sisi ni maiti. Kuna nyingine maiti nyingine zilikuwa zina mabegi yake vile vile mgongoni, rasketi ambazo kama hawakuzivua ziko vile vile, lakini hakuna kitu chochote cha ajabu tulichoona.
Na labda pale ambapo mlikuwa mnakuta zile maiti kule chini, wewe kama uko peke yako ulikuwa unafanyaje?
Yaani mimi nikikuta maiti kama niko peke yangu nilikuwa naita wenzangu, nikishaita wenzangu, kwa yule ambaye anaweza kwenda chini kwenda kufunga maiti anaenda anafunga. Kwa yule ambaye alikuwa hawezi anaita mtu, pengine naweza kachukua kamba mimi mwenyewe nikaenda nikamfunga maiti, baadaye wale ambao wako juu wakamvuta, baadaye wakapakia kwenye chombo.
Kwa sasa zoezi limesitishwa, labda unadhani kwa muono wako, uzoefu wako na bahari hiyo ya miaka 15 ukiwa unazunguka, kuna uwezekano wa kwamba bado labda watu wako wangaliko baharini?
Kwa saa hizi tulishajitahidi, hii ni, yani asubuhi tumeshatafuta maiti mara hii ni mara ya pili. Kwa hiyo tumeanguka mara ya kwanza, tumeanza hapa jiweni hapa tumefika mpaka chini ambako kunaitwa ni mto wa tatu. Baadaye tumerudi tena. Tumeanza tena tumekuja huku, yani labda tumeshikilia kwamba pengine maji yamevuta huku. Tumeanza tena huku mpaka tumesha tena kule kule, lakini hatukuona kitu chochote isipokuwa tumeokota simu. Lakini line ndio ipo, lakini mpaka sasa hatujaishughulikia tukaangalia kwamba labda mwenyewe ni nani.
Jamani wenzangu,
Mmemaliza.
kama kuna mtu ana swali.